Kila mmoja wetu, kila Mtanzania, awe Muislamu, awe Mkristo, awe muumini katika dhehebu lolote, na kuna wengine hawana dini, nitumie fursa hii kuwaomba kila mmoja wetu kujiandikisha katika daftari la makazi ili tupate fursa kwa wale vijana kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea, wazee na kila rika miaka 18 na kuendelea, tuweze kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Ninawaomba tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe, lakini tuombe nafasi mbalimbali za uongozi ili tuweze kuwatumikia wananchi kwa uadilifu. Na katika michakato hii basi msingi wa kuelimishana, msingi wa kukumbushana kujiepusha na vitendo vya rushwa iwe ni nguzo yetu kama taifa letu. Na Mwenyezi Mungu ameichukia rushwa, imezungumzwa katika maeneo mengi katika vitabu mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe wanajamii tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais amekwisha zindua uandikishaji na mwisho ni tarehe 20 mwezi wa 10. Ametukumbusha pia uandikishaji huu ni tofauti na daftari la uchaguzi wa mwakani. Hii ni daftari la makazi. Kwa hiyo tujitokeze kujiandikisha, tujitokeze kuomba nafasi mbalimbali za uongozi. Na kama una nafasi na ukashindwa kujitokeza, basi siku ya mwisho utaulizwa tu na Mwenyezi Mungu, ulikuwa na uwezo lakini hukutaka kujitokeza. Tutakuwa na majibu ya kusema kule mbele ya Mwenyezi Mungu. Huu ni ujumbe wangu mfupi, Mufti, na nitaomba unisamehe kama kuna sehemu nilicheleza kidogo.